And the Bible says he raised men
Na Biblia inasema aliwainua watu
that were not worthy
ambao hawakustahili kuwa makuhani.
to be priests. He says the lowest of men.
Biblia inasema alichukua watu wa chini sana.
In other words, he lowered the standards
Kwa maneno mengine alishusha kiwango cha ukuhani
of the priesthood to accommodate men that were not fit for the pulpit.
kuweza kuwaingiza watu ambao hawakustahili kusimama mimbarani.
And the Bible calls it the sin of Jeroboam.
Na Biblia inaita dhambi ya Jeroboamu.
The sin of Jeroboam was not only idolatry,
Dhambi ya Jeroboamu haikuwa tu uabudu wa sanamu, lakini dhambi ya Jeroboamu ilikuwa kuwekelea mikono
but the sin of Jeroboam was laying hands on a man that doesn't qualify.
wanaume ambao hawajahitimu.
Can you say amen?
Sema amina.
Can you say amen?
Sema amina.
Brother Branham says, no man has a right behind the sacred desk.
Ndugu Branham anasema hakuna mtu ana haki ya kusimama mbele ya meza hii takatifu.
No man has a right to preach the gospel.
Hakuna mtu ana haki ya kuhubiri Injili.
No man has a right to be a pastor unless he has met God at the bedside of the desert.
Hakuna mwanaume ana haki ya kuwa mchungaji isipokuwa awe amekutana na Mungu katika pande za nyuma za jangwa.
Can you say amen?
Sema amina.
You cannot pastor unless you have the Holy Ghost.
Hauwezi chunga isipokuwa uwe na Roho Mtakatifu.
You cannot pastor unless you have experience.
Hauwezi chunga isipokuwa una ujuzi.
You cannot pastor unless you have married right.
Hauwezi chunga isipokuwa umefanya mambo sahihi.
Can you say amen?
Sema amina.
A priest must marry right.
Kuhani lazima awe sahihi.
Can I preach to you?
Mungu awabariki.
Can I preach to you?
Je, naweza wahubiria?
If you have not married right, go back to the bench.
Kama hujaoa sahihi, rudi pale vitini, enda uketi.
Go back and sit down. We are not the sons of Kish.
Sisi sio wana wa Kishi.
I do not have a banana backbone.
Mimi sina uti wa mgongo wa ndizi.
I'm not a weak man.
Mimi sio mtu dhaifu.
I don't cut corners to save somebody's feelings over yonder.
Mimi sipigi kona kuokoa mawazo ya mtu.
We stand on the message of Malachi 4.
Tunasimama kwa ujumbe wa
What he preached in the marriage and divorce about the qualification of a priest,
kile alihubiri kwa ndoa na talaka kuhusu hitima za kuhani, inasalia hivyo hadi leo.
it remains true today. A priest must marry a virgin, somebody that has not been defiled.
Kuhani lazima aoe bikira, mtu ambaye hajachafuliwa. Amina.
Can you say amen?
Sema amina.
That's what Brother Branham teaches.
Hiyo ndio ndugu Branham anafunza.
He must marry a virtuous wife.
Lazima muoe mke mwema.
But Jeroboams are lowering the standards so that they can maintain the numbers.
Lakini kina Jeroboamu wanashusha viwango ili waweze kudumisha idadi ya watu.
It is the ministry of Jeroboam that hinders people from going to Jerusalem.
Hiyo ndio huduma ya Jeroboamu ambayo inakwaza watu kwenda Yerusalemu.
Anybody that teaches
Yeyote ambaye anafunza
that you can listen to a tape in your house,
ya kwamba unaweza sikiza kanda nyumbani mwako,
you don't have to go to the gathering of the saints, that's a Jeroboam spirit.
ya kwamba si lazima uende kwenye kusanyiko la watakatifu. Huyo ni roho wa Jeroboamu.
Because scripture cannot be broken.
Maandiko hayawezi vunjwa.
The Bible says, neglect not the gathering together of the saints, as the manner of some is.
Biblia inasema msikose kukusanyika pamoja kwa watakatifu kama ilivyo tabia ya wengine.
Can you say amen?
Sema amina.
There is no gospel that says you can be a Christian by watching live stream.
Hakuna injili ambayo inasema unaweza kuwa Mkristo kwa kutazama ibada moja kwa moja.
You must come to church.
Lazima uje kanisani.
If you are watching me on live stream right now, find yourself a church.
Kama unanitazama kwa YouTube sasa hivi, jitafutie kanisa sasa hivi.
Find yourself a home church.
Tafuta kanisa.
Yes, you can tell me a lot of fivefold ministers are wrong.
Ndio unaweza niambia wahuduma wengi wa zile huduma tano no wako pale.
They cannot be a fake dollar
Hakuwezi kuwa na pesa bandia bila pesa halisi.
without a real dollar. Fake cannot exist.
Ile bandia haiwezi ikawa,
It's not possible that you say everyone is fake.
haiwezekani ya kwamba useme kila mtu ni bandia.
What are you comparing with?
Wewe unalinganisha na nini?
Because the word fake,
Maana neno hili bandia,
you can only say fake when you are comparing with something.
unaweza sema tu ni bandia wakati unalinganisha na iliyo sahihi.
Even when the government is advertising new currency,
Hata wakati serikali inaeleza kuhusu pesa mpya,
the government never advertises the fake dollar.
serikali haikuji kukuonyesha zile pesa bandia.
In the newspaper, you will never hear them say, if you see money like this, that's fake.
Katika
No.
gazeti hawataweka pesa alafu waseme ukiona kama hii hapana.
They only advertise the real dollar.
Wanaonyesha tu iliyo sahihi.
But you will know that if the dollar is not like this, then it's a fake dollar.
Lakini wewe utajua ikiwa pesa ikai hivi, basi hii ni bandia.
The Bible also never advertised the fake dollar.
Biblia pia haielezi Wainjilisti na wengine mitume na Waalimu.
and some apostles and teachers. Can you say amen?
Sema amina.
Genuine dollar.
Dola halisi.
He says for the perfection of the saints
Anasema kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu
until we all come to the unity of the faith.
hadi sisi sote tuje katika umoja wa imani.
So where is perfection?
Kwa hivyo ukamilifu uko wapi?
Perfection comes by the fivefold ministry.
Ukamilifu unakuja kwa huduma tano.
That's what the Bible says.
Ndiposa Biblia inasema
He says for the perfection of the saints.
aliwatuma kwa ajili ya ukamilifu wa watakatifu.
You cannot be perfect without a preacher of the gospel.
Hauwezi kuwa mkamilifu bila mhubiri wa Injili,
Because faith cometh by hearing,
maana imani huja kwa kusikia
and hearing by the word of God.
na kusikia kwa neno la Mungu.
And how shall they hear if there be no preacher?
Na watasikia aje kama hakuna mhubiri?
And how shall they preach if they are not sent?
Na watahubiri namna gani kama hawajatumwa?
I am here in Embu, anointed and appointed
Niko hapa Embu, nimepiwa mafuta na kupewa kazi kwa wakati kama huu.
for such a time as this. I'm a preacher of the gospel.
Mimi ni mhubiri wa Injili, sijaribu kuhubiri.
I'm not trying to preach. No, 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 no.
Hapana, hapana, siko hapa kujaribu kuhubiri.
I'm not trying to preach. I'm a real preacher.
Mimi ni mhubiri halisi.
Can you say amen?
Sema amina, sema amina.
Can you say amen? Oh, glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
And the 10 tribes that went into idolatry,
Na zile kabila 10 ambao ziliingia.